Hapa tumeambiwa tupange, panga kama makumi. Panga kuenda na makumi au kitu kama hiyo. Hapa kuna na 7, kuna hii na 8, kuna hii na 4, kuna hii 9. Kuna makumi na 1, kuna makumi na 1, 1, 1, 1. Hapa zile nambari unafaa kuangalia ni hii, alafu hizi mbili zikiwa pamoja, hii alafu hizi mbili, hii mbili mbili mbili. Kwa nini? Ni kwa sababu hizi ndo makumi. Hizi hapa hata hakuna haja ya kufikiria kuangalia. Utaangalia ile nambari inakuja kwanza, makumi 4, makumi. Hapana, sio makumi 4, nimekosa, sijafikiria vizuri kuhusu hili swali. Hapa tukiongeza hizi vizuri, tuko na hiyo ongeza hiyo, au tuko na hiyo alafu 6 ongeza 9, hii itakuwa hiyo nambari. Kwa hivyo tuko na makumi 5 na 1 5, kwa sababu ukiongeza hii itakuwa ni, kwa hivyo hii swali unafaa kuiangalia, kuichunguza. Hapa kuna makumi 1, lakini 11 ongeza 7 ni 18. Kwa hivyo jibu ni 18. Jibu 55. Haya, hii ongeza hii ni 76. Kwa sababu ukianza kwa laini, kwa nambari ya laini, na ukienda mara 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, utafikia hiyo nambari. Kwa hivyo hapa kuna makumi ngapi? Kuna makumi 7 na 1 6. Haya, hapa kuna makumi 3 1 9. Hii ni hapa kuna makumi 9 na 1 2. Ni kwa sababu ukienda utaongeza hivi, hii iko zaidi, inaenda zaidi ya 10, itakuwa na 1 hivyo. Kwa hivyo inakuwa, acha tuelezee zaidi tukiendelea. Haya, acha tufanye hata kwanza mifano. Tunaambiwa Rembo, Rembo si Rambo, Rembo, Rembo ni jina la mtu. Rembo aliona magari 62 njano na magari 9 buluu. Akona magari ngapi? Makumi na 1. Haya, njia ingine ya kufikiria hivi ni hii ni kuongeza hiyo. Sasa tuseme niko na 2 naongeza 2 naongeza 9 ni 11. Njia ingine ya kuiandika 11 ni hiyo, si ndio? Kwa hivyo nikiwa na makumi, tuseme niko na 10 ingine, makumi 6 pia, nitapata Nikiongeza hizi zote ndapata. Kwa hivyo niko na 60 hapa na niko na 10 ingine hapa. Kwa hivyo niko na hiyo ongeza moja. Hii swali ukiandika tena inafaa kukaa hivi. Unasongesha hii 10 inakuwa inaenda hapa. Inaenda hapa. Unasongesha nambari kadhaa inafikia 10 upande huu. Kwa hivyo inakuwa 70 na moja moja. Jibu linakuwa magari 71. Wacha tufanye swali lingine. Kimya alikuwa na, hapa tuko na mtu anaitwa Kimya, labda alikuwa mtoto ambaye alikuwa amenyamaza sana utotoni. Kimya alikuwa na kalamu 23. Akaongeza zingine 8. 8. Ako na kalamu ngapi? Ako na 11. Tuseme kalamu. Haya, kuna kalamu 23 ongeza 8. Ukiandika hivi itakuwa hivi. Lakini sawa, acha tufikirie kuhusu hii swali. 3 ongeza 8 ni 10, ongeza 1 ni 11. Kwa hivyo hii 10 tunaiongezea kwa hii kikundi ya makumi, badala ya kufanyisha hiyo moja tunafanya kwa 31 1. Kwa hivyo tunaifanyisha iwe ni kama kuandika moja hapa. Tukiandika, tukipata hii tunaandika moja, alafu tunasongesha hiyo 10 hapa, tunaandika hivi. Badala ya kuongeza hivyo tunaongeza hizi mbili. Na hiyo nitaelezea zaidi tukiendelea. Msijali. Asanteni.